Tuko on.
Tuanze na maombi.
Tuendelee tuchape kitu. Saa saa ni ya kulala.
Tumalize. Kesho ni Monday. Fuck. Kuna siku nachukia kwa Monday. Kuna mtu upenda Monday?
Mwenye anaibia mdozi. Kwa anaibia tajiri yako lazima tu upende.
Ikifika weekend anashangaa.
Ifike weekend anashangaa. Monday itafika lini? Au mwenye ako na bibi job. Ako na office boyfriend, office girl.
Office girlfriend.
By the way.
Wenye hatujafanya kazi kwa ofisi hatuwezi relate hizo vitu.
Zile Monday itafika lini niende nimuone.
Hizo vitu wako.
Nini work?
Office girlfriend. Unashangaa bibi yako ameenda team building
Anapenda kazi.
Buda, team building hata si team building.
Ameenda kazi, unaenda kuwekelea hapo katikati ya miguu. Ndio anatoa hapo na mdomo.
Team
Si wana
Ati team building
building hiyo.
team build ni
activity.
Ah,
nini?
Team building kwa miguu, katikati ya miguu.
wewe.
Eh, ana team build.
Eh, wacha bwana.
Ah, buda.
Eh, aliandika kwa CV "I work perfectly na teamwork."
Team building tunajua na teamwork.
Na si ndio hiyo?
Ah,
Hata hiyo ni teamwork.
hapo ndo unapata sijui mtoi anakaa sijui mchinku, wewe na wewe unakaa tu venye unataka,
Hiyo watu mweusi mnazaa light skin.
Si anafanana na
unafanana na manager.
Ati nilikuwa namchukia, nilikuwa na mimba. Eh, wacha.
Ati ndo maana we office boyfriend, office girlfriend wabaya.
Eh, wacha.
Ni wabaya na nini? Wanafanya job inakuwa fun. Unakuwa na reason ya kuamka every morning kwenda
Ah,
Hata si
job.
kuna reason yako ya kuamka ni kuenda kutafuta hiyo
pesa.
Already okay, pesa hiyo unahitaji motivation.
pesa. Yeah,
Labda hata hii do yenyewe hata si do ya maana bado.
Usitoke hapo.
si utoke.
Hujapata, umejaribu, unajua unakuanga hapo ukiandika CV ukitumanga kwingine kwingine. Uko hapa tu.
Motivation, usimtafute incentives bado.
Unatuma CV yako unapata kwenye umetuma bado bosi wako ni bosi wetu.
Eh, nasemanga huyu
Usinamjua.
huyu si ni wangu huyu. Hata kazi hapa tena.
Eti hayuko kazi for the last 2 years. Ai bwana.
Sasa nakuita interview alafu anakuangusha. Na huko anakufuta.
Na huko anakufuta. Utateseka ile Nairobi.
Unajua imekuwa mbaya.
Eh, wacha bwana.
Lakini inakuwaga mtu akisha acha job previous penye alikuwa na work, kuna need tena ya kumfuatafuata?
Na hata sionangi ndio kuandika resignation letter.
Sasa hiyo nayo
Hiyo kuna need.
Si nimeacha.
hiyo kuna need.
Kuna need juu upe hawa watu time ya kufungua hiyo vacancy watafute msee.
Mpe
Ah, bwana.
Haya ni elkashua shauri yao.
Unajua venye unajua venye kufuta mtu kazi, like kudecide mtu mwenye labda hayuko one week. Unajua ni ngumu.
Tuelewane please. Huyo mtu akiamua kukufuta leo, hata kupea notice atakwambia you are fired. So mimi nikitaka kuacha nikwambia ati nitaacha job next month, haiwezi.
By the way,
Si you're fired with reasons.
Hata mimi natoka with reason na siandiki hiyo resignation letter.
Ndio maana huwezi pata hiyo do yenye wana.
Unaona?
Si kuna kuwaga na do.
Hivi ndio
Na hata nimechukua mshahara wangu.
Si mshahara, si kuna kuwaga na hiyo ya one month prior notice.
Inakuanga?
Unafaa ulipe.
Sitaki.
Eh, sasa uitaki.
Na wewe kama unaenda mahali pazuri, mbona unang'ang'ana na hiyo ya one month?
Eh, sasa ndio maana ka in case of resignation one month prior.
Lakini tu kama tu binadamu tu, basic human decency.
Sa mi huyu jamaa alikuwa manager fulani hapo hivyo.
Hata kuona.
Mi nishachana job huko, sijui ilikuwa gani. Nimeenda interview sato. Nipigiwa. Nikaenda kitu by saa 7 kurudi kejani, hata sijatulia vizuri, napigiwa naambiwa wewe sasa you are successful nini nini. Kwa sababu okay. Si Sunday kama kawaida sikuwa naingia job. Monday ikafika kitu masaa yangu ya kuamka niko zile za si nishapigiwa simu huko. Sasa hizo unajua ni Monday date, ilikuwa date 2. So kumaanisha kule mwezi imeisha. Kwa zile za niende au nisiende. Hai, mimi ikafika masaa yangu ya kutoka nikasema ah, acha nilale. Tuesday pia the same, nikazile za niende nisiende. Ai, sikuenda Tuesday. Masimu zikaanza na watu simu ya huyo manager naikata. Asikuwa nakata tu. Nilikuwa naiacha inakatika yenyewe. Mara kaa mbili hiyo Tuesday. Ikakataa. Wednesday ma calls mingi mingi. Sasa unajua hakuna tu venye utanicall niko na namba yako alafu immediately unanipigia na strange number.
Eh, ati ndio unaexplain.
Siwezi shika.
Hiyo pia.
Sitashika.
Pia ndio inakuanga tu ni upuzi tu.
Lakini kidogo kidogo penye alipata venye alicall alitumia namba ya mori wangu fulani.
Sasa huyo boys amepiga, niko zile za ah, teshike. Hello. Nikasikia tu, "Hello Fidel, you are talking sijui nani." Singekata hapo, nibaki tu nimsikizie. Eh, jamaa zako zile za umetoka kazi ama uko kazi?
Ilikuwa best employee.
Ah ah, wapi, si best employee.
Eh,
Si ni tu ile
wewe ndio ulikuwa snitch, ulikuwa unasema wenzako.
Kwa nani?
Kwa huyu manager.
Si kwa huyu manager.
Au manager kwanza mimi alikuwa anisumbua hata kuliko watu wote, sijui mbona hata alikuwa ananitafuta.
Na mbona anakutafuta hivyo?
Alikuwa anatafuta mwenye anaweza sumbua.
Nikosa mtu akumanipulate. Ulikuwa weak.
Ah, alikuwa anisumbua.
Wewe ndio ulikuwa kujipendekeza kwa hivyo.
Mimi azi nilikuwa nipige kazi yangu tuliocha.
Mm.
Sasa labda ndo maana nilikuwa nifanye kazi yangu nirudi home, ndio maana labda hao watu wengine walikuwa wanafanya venye nataka.
Uliacha tena.
So mimi tulikuwa tumeshinda like ama nipata hivi nimetulia ya leo ni nini, mbona umekaa
Mbona umekaa?
Sasa alikuwa anakukoli sikuwa anatakaje?
sahii, like eti nimwambie kaa niko kazi ama siko, na kama siko eti niende nirudi tena huko kwa ofisi nipeane report kwa zile za si nilipigia supervisor wako simu
Kwani haoni?
Eh,
nilimwambia nimetoka, niambia supervisor wako
Kwani haoni huko?
ati uko ama hauko na hakuoni hapo.
mi anioni.
Anakupigia simu na hapa
Mimi nashangaa, si niliambia supervisor mi yangu imejipa nikaa nimestep. Niambia in as much as sawa communication nilipata. Alafu eti sorry, aliniambia alitumia kizungu kingine eti ngoja, eti do the honorable thing, come back, sijui give us the formal information.
na nini tena? Usikii, uelewi? Hayo ilikupita. Are you honorable?
Wewe uko na mchezo.
Please.
Hivyo ndo tukaachana, mimi nikadhani story imeisha hiyo. Hiyo si ni Wednesday. Eh, Friday mtu ananipigia hata masaa yenye off job buda, kitu saa 1, si hata masaa ya kazi. Baada ananiulizaga tu story na you want to come this week, wiki ndio hii imeisha.
Ni nini alikuwa anafuatana na wewe hivyo?
Mimi nashangaa shida yake. Alikuwa amekosa mtu wa kusumbua.
Alikuwa demo, alikuwa demo ama alikuwa mwanaume?
Alikuwa mwanaume fulani Mluya.
Pana kutaka.
Eh, eh, eh,
Mwanaume Mluya. Eh, buda. Yule jamaa alikuwa na upuzi.
eh, nini?
Kuna mwalimu ashainikatia bwana. Kaambia nakulia mtoto.
Sana unajua pia ndo ukatie lazima pia unakaa
Unakaaje?
Hatukuwa tunajuana.
unakaa kaaje?
Unajua tulipatana wapi?
Ulikuwa una ehe.
Ulikuwa unakaaje? Ah, si kujuana.
Mimi si unajua Quickmart ya OTC.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nimetoka na hii side ni kama natoka KPCU.
Ulikuwa unadondosa.
Mimi nilikuwa tu natembea, mimi nilikuwa tu natembea kwa penye nataka.
Alafu
Sasa hata nimevaa dustcoat. Na katumba kwa tuma randi tu zangu kuja watu wa delivery ama makanga.
Ebu amka. Ebu amka.
Acha upuzi. Kwa mtu nikaenda nikapatana na jamaa.
si ungemwonyesha hata kitambi basi.
Akanigotea niaje fiti.
Eh.
Niaje fiti. Akamwambia unafanana na beshte yangu bwana ni basi. Eh. Kaambia okay, kaambia watu fanana.
RIP.
Kaambia au sijui unaitwa nani sijui ni nini ni nini basi nasaidia namba kuko na form.
Hata ungekuwa ulikuwa na doo.
Ona, kuko na form nitakuitia. Ai, ametaja form. Vitu mimi hupenda. Karibu nitengwe juu ya form.
Ukapeana namba.
Mimi nikapea namba.
Adinywa siku moja juu ya
Aki.
Sasa akanitext jioni akanitext kwa reply.
Nairobi.
Akanitext tena the following day. Aje fiti, oh sijui nibambika laini nini. Alafu alikuwa ameweka DP katoto kadogo ka msichana.
Mm.
Nikamwambia mtoto kwa DP ni wako. Akaniambia. Nikamwambia budu ukiendelea kucheza mimi nitamkula.
Wewe kwani wewe ni pedophile?
Namtishia tu achane na mimi, aje niongelesha tena.
Kai.
Lakini but of all the things bora tu mwanaume amue tu hiyo direction anataka kwenda.
Ah bwana. Mungu wangu bendi wa jana. Hey.
Si hataki hiyo, si ni sexuality yake.
Na wewe sho sho sho.
Yeah, hakuna
Ni sexuality yake.
Just sexuality bwana.
sexuality kaa hiyo. Hiyo ni upuzi tu yenye mtu
Hataki wasichana.
Unaweza kuwa na rafiki lele, but rafiki gay ya uongo.
Na labda hata yeye si wa ku do the yeye si wa kuweka, yeye ni wa kubend.
Twende tulewa nigeuzie.
Hakuna whatever.
Labda hiyo wakubeli bado anabendia nayo. Eh, twende tulewa nigeuzie bwana. Uniwekee mchele kwa pombe niamke nilikuwa sasa tembea.
Hiyo mchele
But
Acha mchezo.
kuta kilelesho na watu twagadoa.
Unaona? Na ndio maana siendangi sherehe na watu sijui.
mm. Imagine hakuna kitu unaweza fanyikia.
Unaweza ikawa madawa kadedi.
Ah, ukienda sherehe ya wenye hujui lazima uende na msee mmoja unajua.
Labda uende na msemo mmoja mwenye kosho huyu hata ukilewa zima atakupeleka home.
Hati kuwe aje.
Mm.
Eh,
Eh. Mimi naona niite tu wewe anaweka kuna form nini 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 atitokea na nitokee hivyo hivyo.
Si ulikuwa utoke, si ndio ulikuwa ushapeana namba.
Nabeba video. Nabeba video tukienda kukufa tutakufa si wote.
ah, lazima tuende, tunaenda confirm si wote.
Naenda kudedi huko si wote.
Hiyo kenye anamuitia mtu mmoja, acha tuende.
Muende, we uende
Eh.
Acha mimi pia niende nione basi.
uone.
Eh.
Kama ni kukufa tutakufa si wote huko. Eh, Siendi kukufa solo bwana.
We.
Mwacheni hiyo mchezo. Fidel anasema nunua kalamu lakini imeandikwa NEC.
Oh, kalamu ni mbaya.
Nashangaa na kina nani wanauza kalamu za NEC. Ile kusema tu kweli Fidel. Huyu mtu alikuwa mwizi.
Sasa sasa mimi ningetoa wapi?
Either wewe ni mwizi ama mwenye alikuzia ndiye mwizi.
Ore.
Ushanunua kalamu ya NEC.
Kalamu ni kalamu.
Haiuzangi kalamu.
Sasa mimi nilibuy.
Huyu mtu ama anajua mwalimu wale wanaendanga kumark
Ni mwizi. Ama ni mwalimu aliiba kalamu.
Akafungua nazo duka.
Kaenda kuweka kwa stock. Eh? Huyo mtu ni mwalimu wa kumanga exam za NEC hawa.
ya akazibeba.
Lakini ulikuwa unaona venye ukiwa high school ama nini hizo, tuseme tu high school.
Walipa kalamu akaenda kubeba.
Venye watu walikuwa wanajisikia like mtu ako na either kitabu fulani ya kikampuni, ako na kalamu fulani ya KCB,
Ya KCB.
Ah, wewe hujapatana na mtoto ako na kalamu iko na kava mbili wewe.
ako na kalamu ya Equity. Kuna watu walikuwa wanajisikia sana.
Hujapatana na mtoto ako na kalamu kitabu iko na kava mbili.
Hiyo ilikuwa luck. Like huwezi mwambia shit.
Iko bahati. Ama upate na mtoto wake ni mtoto mzazi ni mwalimu kwa hiyo shule. Umwambie kitu.
Break time anaenda kukaa na mama
Break
Anaenda kukaa na
yake.
down na staff room kukaa na walimu, huo ni mshenzi.
mamake bana. Mimi nashangaa buda kwani sisi
Watoto wenzako wakubambi.
tulikuwa na mwingine lakini alikuwa anachukia madhake kama fucking. Buda, madhake ni mwalimu. Sasa shida huyo boy, yeye sijui maths, azapata yote so amepiga yote.
Akili yake.
Eh, akili yako na hiyo maths anapiga yote. Alafu inafika hii pande ingine nini nini Kiswahili English nini. Huyu jamaa anakuta anapigia ma 20 zoo. Sasa kuna time tu madha kuna si everything but inafaa ukuwe umezibalance.
Yaani basi huwezi kuwa tu good in everything.
Sasa mbona upige maths so alafu hizi zingine ume
Ndio sio
Si niko good in numbers.
sasa zi unajua Raima iko umeguza guza umeguza guza so unapata total marks zako zikiadiwa hata ifiki ile kichwani ya first mark.
maths ndio boost. Lakini kwa hesabu inaenda 100% usisahau.
Lakini umehesabu 100. Eh. So hizi zingine umeguza guza uko na hadi so to me kwa hizi zenye umeguza guza kuna hata ile yenye umepata sijui tena.
Yeah, hiyo point muhimu hiyo.
So madhake alikuwa anakujaga kwa zile za alikuwa anaongea Kijaka. Ati kanyo yule di science kanyo yenu. Anasema hapo kwa science amepata ngapi? Ati wangito temo ako na 32. Mwalimu anataka kumwekelee. Sasa ule mwalimu wa science alikuwa anaweka vibaya.
Guy.
Sasa wewe pia ulichukua unatumia.
Yaani haoni marks yako anakuja
Vibaya. Haoni ile maths eti alipata so hii science yake sasa Jumatatu amesema ekelewe. Na hiyo ni kuimprove 32 ameimprove.
Eh, bwana.
Eh, science yenye una
Just improve.
mbaya.
tick moja unapewa ilikuwa ni moja unapewa marks mbili.
Moja mbili.
Eh, ilikuwa kamba.
Hiyo alipata 16 ticks.
Kama kuna mahali niliona jamaa ameenda akapata mtoto wake amepata hesabu 98. Akamwambia twende DNA bwana.
Hiyo si akili yake.
Hawezi kuwa mtoto wangu na unapata hesabu 98. Hai, mimi hiki kitu tulikuwa na mahindi wewe twende DNA.
Mimi najua penye nilikuwa.
Ulinicheza nini?
We?
Eh, si ndio si inakuwaga tu karibu. Huwezi niambia mimi ni za mtoto fala aje.
Kwa hiyo ni mjanja.
Mimi nilikuwa sharp.
Kati ya mama na mtoto, mtoto anachukuanga akili ya nani?
Mama.
Sikia, basi sikia.
Wewe mama chukua yako uko proud.
Sikia.
Very. Very.
Uko sure unaweza taka mtoto achukue akili yako ili kusema tu kweli. Bila kusugarcoat.
100%.
Huwezi omba, huwezi omba.
Usiseme ati watu watawatch.
Eh, tiwe.
Ni unajua mnijui nyinyi. Mnanionanga tu hapa mnanidharau.
Mimi naona kuna vitu mtoto wangu akifanya sana sana kijana.
Mm.
Aenda juu hapa.
Jiji.
Hii DNA si yangu, hii damu hii.
Akifanya kitu kaa gani?
Mimi kijana wangu akiwa msofti na jana.
Lazima kuwe sharp. Sharp.
Lazima ujue kwa tu mjanja. Hata kama si mjanja kwa masomo, hiyo sitakulaumu.
Wewe kwa street jua venye una manuva.
Wewe kwa street kwa mjanja.
Eh.
Lakini hatu ni danda kwa masomo na bado ni danda kwa street.
Kona hata watu basi ikiwa
Mbaya.
Osha hata watu.
kona hata watu.
Hiyo ni mbaya.
Kwani watu nitakutetea.
Sikae sikae tu hapo eh.
Uko tu mjinga kila pahali.
Nitakutetea.
Ah.
Ai bwana.
Mjinga kwa street uko mjinga daro like saa wewe hii maisha unataka nini kwa hii maisha?
Utasaidika aje? Hii Nairobi bwana.
Eh,
Naambia tu bwana, wewe ndio uoshe watu.
tafuta do.
Mimi sijui nikipata watoto niambie mmoja akuwe conman, mwingine polisi, mwingine lawyer.
Sasa huyu polisi na lawyer
Polisi na lawyer kuna venye watasaidia.
Conman yeye ni wa kutafuta pesa.
Yeye atafute do. Eh, lakini iko fine.
Utakuwa Utakuwa unalala kwa nyumba in peace.
Ah, utakuwa in peace.
Ah, utakuwa in peace uko na lawyer.
Utakuwa in peace.
Eh, imagine sasa hivi huyu jamani yangu Brian Mwenda ni mtoto wako ama ni brother yako. Hautakuwa criminal.
Kina Nelson Havi ndio umejaza kwa nyumba.
Eti hautakuwa criminal. Ai bwana. Mimi nimeona mnaenda kunitetea. Nakuwa drug dealer moja wazimu.
Na mmoja tafuta tu Joe huko kwa Mombasa huko.
Eh,
Muulizage venye wanafanya.
eh.
Si brother yako ni lawyer?
Sio.
Atakusaidia.
Si yule ni polisi.
Eh, ai.
Ni nini?
Nini ingine nataka?
Eh.
Hata sasa ningekuwa na ndugu yangu polisi. Ai. Ningekuwa na hizi rules zote.
Alafu kitu mzuri ni unaenda unaishi karibu na police station yao.
Ndio ukishikwa ni hapo utapelekwa.
Alafu nachukua OCS unaweka kwa mfuko.
Unachukua OCS na asiwahi jua uko na brother kwa hiyo station.
Mm, basi.
So utapata natuma brother yako akuja kushike.
Unajua kuna kitu moja, as much of tunaambiwa tusome sijui ndio tu prosper in life, akili pia we matter.
Eh, kusoma ilikuwa tu kututoa ujinga fulani tu, ile literacy fulani.
Ile uko unaweza ongea Kiswahili, unaweza ongea Kinini, unaweza interact na watu vizuri.
Lakini Anelka, ushaikutana tu na mtu hajasoma tu ile vizuri venye ni okay, apart from me kuna mtu anaweza kuwa street smart, but tu kuna mindset tu yako haiko.
Yes, eh.
Tu ni mjinga.
Lakini buda, masomo ni muhimu.
Masomo ni muhimu.
Hata hiyo kidogo tu.
Unashangaa wewe unafikiriaje wewe?
Unashangaa unaongea na umbwa. Like
Like, mbona unafikiria
eh, unaona uko nayo.
Mimi.
Like, yo bro. Ah, huwezi
Hey, ah, ah. Hawezi kuwa unafikiria hivyo bwana.
Huwezi kuwa unafikiria hivyo.
Wewe mbegu zako hatutaki kufikiria tena.
Unajaribu kujiweka kwa hiyo akili yake uko zile za,
I make sense like totally.
I hear that huyu sasa of all the things ulikuwa unafikiria
We.
huko ambayo
Mtu asome tu kidogo hata kama atafika class two.
Eh, mtu aguze tu shule.
Mtu ya shule muhimu.
Eh,
Hata ukienda utakamalizia hiyo class 8 tu.
Fika hata
Bora uwe tu civilized basi. Unaweza kuwa mjanja kwa street.
eh.
Kwa street utasaidika, lakini hii design
Lakini pia ikikataa sana ingine Illuminati.
Hawana dosa hizi obvious. Si walifungiwa church.
Hiyo kitu ilikuwa funny guys.
Si walifungiwa church.
Guys.
Wakenya hapo ndio ndio mkono.
Ah.
Haki ya Mungu. Mnapakitani shetani.
Si church yao ilifungwa.
Bwana hajalipa rent ama shida ni nini?
Hujalipa rent bana sasa. Sasa si tutajiaje hujalipa rent.
Eh.
Wewe utalipia utalipiaje do sasa?
Sasa hata Mkenya kuingia Illuminati unaogopa bwana. Wala kukoni huko.
Wewe rent sasa kuna hao wenye wanaitishaga watu pesa ndio mtu ajoin because mimi si mimi ndio nataka do.
Unaitisha pesa kujenga shetani.
Sasa tena niwalipe tena alafu.
Kwani ushaifika hapo hadi ukajaribu kuingia?
Na wako all over, si una kwani wewe hujaiona hiyo poster?
Sijaiona.
Hujaiona?
Wanajitanga jicho la tatu.
Ati
Si useme tu si useme tu aka kamnaona aka kamluya fulani kanaitwa Ben.
Third eye.
Jicho la tatu.
Jicho la ametukaza na jicho la tatu.
Jamaa ameenda amevaa kama ninja sasa anaenda jenga shetani.
Amenunua zile maring za sijui hapa. Amekuja nazo akiongea nataka tu tuone maring tu.
Eh, Anaenda kurekodia mjini ya motion hapa anajiita mjenge ya shetani.
Like si utuongeleshe.
Jenda tuingie kwa hiyo maji ndani.
Ingia kwa maji tukuone.
Bwana. Enda huko ndani huko kwa kingdom yao ndio tuone vizuri.
Ameenda amefunga ile leso fulani hapo imechorwa kile kitriangle fulani na kamaji.
Umenikumbusha
So unataka tu fuck you.
Yeah,
Umenikumbusha high school wale wenye walikuwa wanaitwa wa Illuminati. Sijui ilikuwa kuwekelewa haki ama ni woi.
Alikuwa kuwekelewa.
Hakuna wenye wamesafa kao watu.
Ati kwa kila maombi lazima tuombewe.
Ilikuwa inaitwa hizo vitu zilikuwa za weekend challenge.
Weekend challenge.
Weekend challenge hizo maombi.
Alafu ihappen huyu mtu aliwahi kupea kitu kakula.
Ah, ya.
Kuna time tumesikia ma rumors like sijui zilikuwa rumors ama but Kenya iko new boy bedfather wake alikuwa wa form 4. Hadi wa form 4 wako na routes zote nje na ndani.
Eh.
So ikapenda tu jamaa alikuwa na sneak tu 4. Sharauka ametoka. Area yao ilikuwa hapo. Ameenda amekaa. So unapata by the time tunaenda preps asharudi. Ile don, ni don.
Mm.
Jamaa asharudi. Na akirudi huo sana wake alikuwa analetewa kwa food. So unapata food moto.
Chakula moto.
Watu wakaanza maruma zile za
Ya uogopi.
Na sasa kwa chakula na hotpot.
watu wameanza maruma. Ai.
Saa 10 asubuhi mtu unapata hadi chipo moto saa 10 asubuhi. Sasa buda watu walikuwa wanaogopa boy.
Kama
Eh, unaweza ogopa chakula moto hiyo
Ah, wewe.
Lakini hakunanga kitu mzuri dunia kama watu kukuogopa.
masaa.
I swear.
Bado watu walikuwa zile za wewe unaona alisaidia
Hapo lakini ni mzuri uongo sana.
Eti yule jamaa anakula chakula moto, chakula moto asubuhi anatoa wapi?
Eh, hakuna mtu anakuomba, hawezi kuibia. Umefanya kama bro yangu aliendanga high school Murang'a, alianza high school Murang'a.
Ah.
Sasa venye aliingia tu form 1 akasema shosho yake ni mchawi. Hakuna kitu Kikuyu anaogopa kama uchawi.
Eh,
Ba, yule jamaa alitoka shule kama hajaibiwa. Haki ya nani?
Anakaa tu. Eh, lakini kuna mahead bado yenye wewe unasema ni uchawi lakini
Lazima tu ajaribu.
Akurogea ukwelo cheza.
wewe ni roge tu. Wewe ni roge tu. Mtu anakuibia na hiyo uchawi yako yote.
Ndo aamini kama ni uchawi.
Tukiwa sijui huko ile nani alitishiaga sijui viatu zimepotea. Kaanza kutishia bara mzima.
Mteta wako
Tunawapea wiki.
Alikuwa anatoka huko Embu kwenye
alirudishiwa.
rudishiwe na nani?
Zirudishwe na nani?
Mlikula nyasi.
Wewe fanya venye unataka bwana.
Hai. Wewe alishinda amebonga hapo wiki mzima akitafuta nani ampe.
Wewe tupeleke venye unataka bwana.
Ndio. Mm.
Ndio umerudisha hapa ni uchawi, uchawi ni nini?
Guy.
Wewe mna believe in uchawi?
Mimi hata siogopi.
Mna believe in uchawi?
Ah.
Ai, witchcraft iko. You believe iko?
Hata mimi si believe.
Ai, mimi na believe iko.
Until I see.
Sijui believe hiyo kitu.
Oh, unangoja kurogwa.
Si kurogwa but either kama ni
Au kuona mtu amerogwa.
Mimi not unless niende na mtu, waroge mtu na nione result.
nione. Mm.
Ndio nitaamini.
Naweza amini.
Twende na wewe ukirogana, nione unarogana alafu tukuje tuone result.
Bana mimi sijai believe in hizo maneno. Na superstitions zingine hata unashangaga saa hizo zinatokea zinaendana.
Mimi za kwangu zizi maisha bwana. Ni kwanza ukiniambia wewe ni mchawi ndio sikuogopi sasa.
Wewe ni mchawi na unateseka mbona?
Ah, mchawi hawezi enda kusema eti.
Mchawi tena shilingi.
Sasa si sahii wako TikTok wana nini?
Hakuna mtu kuanga kwa hizi vitu sema.
By the way, speaking of guy, by the way nimekumbuka
Unapata ni mchawi ako live TikTok anasema tap tap the screen, tap tap the screen nini? Send
Si wako TikTok.
kuna no na nishaiona mganga TikTok na hizo vitu hizo magari.
gift gani? Eti send gift bwana we. Wewe kwani huwezi hijack hizo gift?
Alisema send gift.
Si waija.
Ah, wewe wacha bwana pia wewe.
Like hakuna wewe
Ah, wa TikTok ni jokers.
si wanalia wako serious na hiyo kazi yao.
Guy.
Sasa yaani wewe umeenda kwa light, kwa set camera, utuangalie upuzi tuone.
Si ndio sina marketing biashara yangu.
Na unapata tu kuna mtu ati, oh, sijui nataka kuna sijui nilifanyiwa.
Eh, nataka kuweka bwanangu asiende.
Bwana, wacha upuzi.
Yeye pia anaenda hivyo mwezi. Hata kuna upuuzi hii Kenya.
Sasa kuna ufala sana.
Mimi sijai believe.
Ngojeni mrogo ndio
Kidogo kidogo ni tusha 10K.
Mm. Mimi mwenyewe mimi mwenyewe hiyo hiyo 10K ndo nataka, wewe unaniambia nipe 10K alafu.
Ukipeana 10K sasa ndo anakuacha vizuri. Bwana. Ingekuwa chawi ni wacha tukutengeneze, ukishapata pesa kuja tulipe baadaye. Thank you.
Mimi ningeshakuwa mganga.
Lakini mambo ati unalipa kwanza ndo ya. Wewe ni con man wewe.
Wewe ni kona.
Labda wewe ndio conman, labda nikisha kutengeneza
Lakini unajua
Si uniroge zitoke ziende tena
utatoroka utaniletea.
hiyo hiyo kitu juzi jamaa ameni nini busy hivi, ameninyima tu busy.
zipotee.
Mm.
Kwanza anataka aliwatakia. Sasa tukaongea akaniambia namba nani, unaona wale mtu alikuwa client wako akapotea.
Mm.
So kurudi akarudi after sijui kitu kama 4 months hivi ndio akarudi. Sasa nilikuwa najua nyewe hapa venye jamaa amenitafuta hata sikuwa nimesave namba. Lazima achukue. Hadi akapiga order vizuri, nikamwambia nikitoka nakuletea. Uko wapi? Hapa hivi nilikuwa tupatanie Doni. Mwambia sawa, wewe utafit, zisipokutosha nakubadilishia. Ni sawa, sawa. Sasa namwambia buda eka do. Eti alisema no, alinijibu no. Unaleta kwanza ndo nakulipa. Eh, sasa mimi nikamwambiaje?
Na mnajuana.
Hatujuani hivyo sana, tulipiga tu biz moja but hiyo time alituma do. Sasa ya saa hizi japo zile za unaleta kwanza, naona, napima ndio nakupea.
Eh, na sitoka mbio.
Nikamwambia nikamwambia ni sawa, sikatai, kipimo utapima but kama haitakutosha mimi mwenyewe nitakubadilishia. Nikamwambia mimi hizi napiga ni wewe tuma do nikuletee. Acha jamaa alitoka busy hivi tino ati mimi nataka unaniletea kwanza sasa
Mm. Kani mtu mshaipiga tena biashara ni nini anajifanya hivyo?
like sasa wewe unajua ukishatoka kitu kwa stock hiyo mtu anajuaga stock hiyo ishatoka kwa stock imeenda.
Eh.
Sasa nikuletea hadi upime sehemu dai.
Imagine.
Irudi tena kwa stock ina sasa hiyo inawekwa hiyo unajua sasa tena mahesabu zingine hata nachokesha tu mtu akili.
Hiyo ni pesa yako. Mm.
Sasa hapo mpya nililearn this time.
Sasa ndio wanapiga ile ya kichwa ngumu, weka unatuma do tuma kama udai kama udai aje.
Mimi naona hata nikikuzia kitu. Tuseme nakwambia kitu ni 11K. Nikwambia mwisho 10.5. Kama hutaki uishia.
Baadaye niligundua biz pia za Masai.
Kama hutaki wewe bwana wewe. Wewe kama huwezi fika bei yangu, ati oh kuna mahali pengine nafikisha
Kuna mtu atafika.
Wewe
9, enda huko.
Enda huko.
Ni kama kuna dem fulani alikuja akaniambia alikuwa anajua oh, mimi ni plug almost kila kitu.
enda huko.
Sasa akaniambia kuna dem fulani anataka kitu fulani.
Dildo.
Nikamwambia
Kakarozi.
akaniambia ni pesa ngapi? Nikamwambia kitu ni 45. Akaniambia bei ya mwisho, nikamwambia juu ni wewe umemconnect, umemrefer, nitampea na 4.
Hiyo ni kubwa.
Akaniambia oh, alisema kuna mahali anaenda na vitu, nikamwambia mbona sijaendea huko? Anakuja kunikula kichwa hapa.
Siende achukue huko.
Nilimwambia mbona hajaendea huko, anakuja kunikula kula kichwa hapa.
Hakuna kusumbua. Unajua hakuna kitu mbaya kama mtu anakuuliza pizza hadi mpige bei. Unajua ushaeka akili yako hiyo ndio ishaingia.
Eh, bwana, nikasema hapa nakula 500, hii 500 nafaa nifanyie hivi na hivi.
Hakuna buda hapa hii ndio nishapata hii.
Alafu anakuja za upuzi bila za kutusi bwana.
Hakuna venye alafu naenda kupiga biashara. Sasa nimegundua by the biz sasa nataka umauru tu.
Ai. Ninataka tu juu the moment umekuwa msoft kwa client watakutumia vibaya.
Mi ni tu watakuzoea. Mimi ndio tumezoeana.
Mtu anakuja asije tumezoeana kama ni kitu 10,000 nikwambia nipe 5,000 atanipea. Wewe ndio utaenda kuenda sawa.
Sasa hizo mimi hakuna kitu na
Unauza vitu mingi na kuna kitu unakula
Eh, unauza sana.
get.
bwana.
Sasa hapo ndo niligundua sasa hizi we nitumie do.
Mm.
Na kasi ile do yenye pia sasa hivi nataka kuanza kusema no. Kama iwezi haiwezi bana.
Kama iwezi iwezi.
Kama iwezi haiwezi.
Eh. Kama mtu afiki bei yako achana
Weka we
Kuna mtu
naye.
kama mtu afiki bei kuna mtu
anafika bei.
Eh.
atafika na labda hata atapitisha.
Si ndio? Kuna watu wengine wabageni.
Unajua kuna
Ka ufiki bei we si target audience.
Mimi naona hadi mimi ningeenda kununua kitu. Tuseme kama umeniuza kitu 10 and then mimi budget yangu ilikuwa 9.
eh,
Nitakwambia mimi budget yangu ilikuwa 9. Tukielewana sawa.
eh, kama haiwezi
Ukiona ni kama nakuumiza, mimi nakwambia tu kweli, usiniuzie kitu ujiumize wewe mwenyewe.
aja biashara ni biz ni biz.
Na mimi sitanunua kitu nijiumize mimi. Mfuko wangu iko hapa. Kama unaona iwezi, achana tu nayo.
Wacha.
Eh, haina haja tu utoke hapa umeniuzia ndeni umeniuzia na roho mbaya ati oh, huyu jamani muuza tu juu ya ni vile ah ah.
Weka huwezi piga hiyo biashara acha.
Ukiona hii inakuumiza mfuko achana tu nayo.
Sasa hivyo ndo nataka kudeal na watu saizi like we
The moment umeonyesha sasa wewe ni msofti, hakuna shit utaifanya,
Eh, unaweza beba ufala
nilipiga jamaa biashara ya kwanza alikuwa play fulani sijui huko.
hakuna kitu utaifanya.
Nimeacha. Kiatu ya kwanza yenyewe aliconnectiwa na beshte yangu. Ndio sasa mimi niko zile za mapenzi huyu ndiye amekuleta na kuchukulia hii bei. Mimi nilichukua hiyo bei. Sasa next yeye akaamua kuleta msee wake pia.
na akampea na hiyo bei.
Anataka kumleta na ile bei. Same same bei yenye nilimwachia.
Aya, waishie tu.
Hapo nikamwambia tu. Hiyo sasa si biashara tena.
Eh, bwana.
Sasa hiyo nilikuwa narudisha tu bei ya market price tu. Hakuna profit una make.
Mm. Na hakuna bwana.
Hapo no. Sasa hizi watu waje tu kupiga bizi.
Kwanza umepata umewaste time yako kuendea, maybe hata ulikuwa unafanya vitu zako za maana, umeendea
Wa?
Kwanza hakuna kitu huniuma kaa hiyo either kuendea sawa naweza endea lakini mtu wa delivery anakula hiyo.
uanze. Mm.
Mtu wa delivery anakula. Napata kalap tu kengine kadogo tu hapo tawachukua hii eka parcel pale.
Hiyo ni 100.
120 shakula na distance 72.
Eh, mimi najua. Hivyo tu. Na nyama tu mtu ametoka hapa amepeleka kitu stage nini? Hapo hivyo Afya Center.
120 imeenda.
Bwana, the cheapest is all.
Na jeki.
Hawa si fanyanga ati huku kufanyanga shughuli tawa cheu sijui unataka kubaiwa kitu acha nikubaie nikupelekee nikuwekee kwa parcel nini.
Hawa watu utapata kuna mtu anatoka na bob kaa tano tu on a single day.
Eh, umecheza bwana.
Uko na do
Sasa anasemanga juu wao ni wa kufanyia vitu tawa tu wao uhitaji kwenda tawa.
Na hiyo ni profit yote.
Wewe unataka tu
errands.
Hiyo ni mahela tu
shopping. Eh, unataka tu shopping, ah, nitumie list naenda super na kubaya na kufanyia kama parcel. Watakudeliver vizuri ni wa legit.
Na wanakuwaga wako legit wanakula wanakula.
Lakini ile kukula nakula. Unapata mtu amepitisha so tatu.
Kwanza hata wanakula tena kwa product zako. Hao watu wanajua mashimo kaa zote.
Mm. Si ndio? Mtu anakwambia kitu ni 5,000, yeye anajua mahali atapata 2,000,
Yeye atapata na 2,000,
Eh.
3,000.
3,000 imeingia. Na yenyewe ukiletea wenyewe ni
We?
Ni ile tu
Ni vitu zenye ulikuwa
product ni vitu ulikuwa
legit, eh.
unataka.
unataka. So wewe unasema imeserve the purpose but behind umepigwa kitu kama bob tatu.
Mm. Mm. Ndio maana naambia hii Nairobi ukishajua tu mashimo,
Na hiyo ndio biashara bro. Wewe jua mashimo utakuwa
Ni hivyo.
ah, okay, good.
uko sawa.
Na mimi ukiniambia nikuonyeshe mashimo sikuonyeshi.
Mashimo na kusoesha.
Nitumie pesa nikuendee. Bwana.
Au ufike hiyo bei ni kwenda.
Ile bei nikuendee. Ati nionyeshe kwenye unanunuanga. Na mimi hata sinunuangi alikuwa siku hizi.
Eti shop iko wapi? Shop gani?
Ah, wewe wacha.
China. Iko China.
Tuna import hizi vitu.
Tuna import vitu.
Sijali venye zinafika na hawa. Hizi vitu tuna import bwana.
Mtu eti shop iko wapi nikujie?
Niko majuu.
Wewe bwana, shop iko hapa penye tunaongelea.
Niko na mtu ako UK bwana ndiye ananipea hizo vitu.
Siku hizi hapo nawaambia tu penye unrealistic. Si anajua town.
Mwambia tu wewe kuja na huko. Kwa size za West.
Kwa sana
Hujaipata mtu wako na time wewe.
Hapo unapeleka side ya Koja. Hawajuangi Koja.
Ah, Koja by the way watu si watu.
Koja watu wengi hawajuangi. Wapeleka na huko Koja na huko chini.
Mwambia niko Koja.
Ni hivyo.